Maneno haya matatu, weledi, maadili na uwajibikaji, lazima myabebee uzito mkubwa sana wa mtu anayeitwa kiongozi katika utumishi wa umma. Hongereni kwa kuichagua kauli mbiu hiyo. Na nimeambiwa kwamba mmepitishwa kwenye topic mbalimbali. Mojawapo ya kozi ilikuwa ni uongozi. Jana Mheshimiwa Rais tukiwa pale Morogoro amesema kiongozi lazima awe mtu ambaye mambo ya uongozi yale yanamtoka moyoni, lakini lazima awe na maadili, lakini lazima apende kutenda haki. Akifanya hivyo atapata baraka na uongozi, atazidi kupata uongozi sehemu nyingi nyingi. Lakini na mimi nimewahi kusoma masuala ya uongozi yanahitaji uwe na leadership skills. Ni pamoja na kozi nyingine sasa hivi inaitwa emotional intelligence, akili hisia. Lazima ujue jinsi ya kuishi na watu, kwa sababu ni watu wengi sana wangelipenda wawe na nafasi kama zenu, lakini unapochaguliwa kuwa kiongozi, maanake wanasema umepewa nafasi ya kuonyesha uongozi wako. Unapopewa nafasi ile, wengine huwa wanajisahau. Anaingia kwenye position, kuna levels kama 5 za kupanda. Niliwahi kusoma kwenye kile John Maxwell. Sasa hivi sikumbuki vizuri, lakini ninachokumbuka ni mahusiano zaidi. Kwa hiyo unapoingia kwenye level ya kwanza inakwenda kama piramidi. Sasa hivi tunaona mpo wengi 184. Lakini ipita mwaka mmoja miongoni wenu wale ambao hawatafuata zile leadership skills wanaanza kupungua. Miaka imeanza kupungua. Ipita miaka kadhaa unakuta mlianza 184 leo baada ya miaka 4 wapo labda 60. Lakini sisi tungelitegemea wote muwe hivyo, muende mbele zaidi. Kwa sababu moja, unapoingia kwenye level hiyo wengine wanalewa madaraka. Anakuwa authoritative. Lakini uongozi wanasema lazima uwe na convincing influence, uweze ku influence watu. Kwa mfano nyinyi tunategemea muweze kuinfluence wasaidizi wenu waende kufanya kazi kule regardless of resources mlizonazo. Lakini tunategemea mtengeneze mahusiano mazuri na viongozi wengine mlionao kule kwenye wilaya. Na wewe nataka nikwambie, ndio maana nimwambia Mama Rema pale, bila kuwa na mahusiano mazuri na mkurugenzi wa halmashauri mambo yako hayataenda vizuri. Bila kuwa na mahusiano mazuri na afisa elimu wa wilaya mambo yenu hayaendi vizuri. Jaribuni kadri mtakavyoweza kujenga mahusiano hayo. Mimi nawaambia kwa sababu nakuwa mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu ubora ambao mnakwenda kuudhibiti wanaohitaji zaidi ni kwenye jamii pale ambapo mlipo. Mkurugenzi wa halmashauri anahitaji ubora, afisa elimu wa halmashauri anahitaji ubora, wazazi kwenye halmashauri wanahitaji ubora, na wao wanawajibika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubora. Uongozi, mkuu wa wilaya pale anahitaji ubora, mkuu wa wilaya wa mkoa anahitaji ubora. Kwa hiyo mtaondoa mentality kwamba ni wewe ndiye pekee ambao unadhani unawiwa sana na masuala ya ubora. Kwa hiyo ukishaondoa hiyo, maana yake utaona kwamba hili ni jambo la ushirikishwaji. Na resources wakati mwingine hazitoshi. Ukishirikiana na halmashauri, kwa sababu uko Wizara ya Elimu, lakini uko TAMISEMI, tunafanya kazi kisekta, tumeelekezwa tufanye kazi kisekta zaidi. Wewe ni sekta ya elimu, sawa na afisa elimu pale yuko kwenye sekta ya elimu, wale walimu wako kwenye sekta ya elimu, na wewe una nafasi chache ya kutusaidia kuhakikisha tunakuwa na ubora. Kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi kama kisekta, na ndio maana kule kwenye halmashauri fanyeni kazi kwa karibu sana na idara ya elimu, kwa sababu ni sekta moja hiyo, na wote mmekwenda shule moja, wengine wengi hapa mlikuwa walimu. Kwa hiyo tumesisitiza, nilipokuja mimi nikaandika barua ile, nimesikia niwapongeze halmashauri zaidi ya 170 na kitu zimeanza kujenga zimeendeleza mahusiano mazuri na halmashauri. Hongereni sana. Kuwa na matokeo makubwa, lazima tuanze kufanya kazi kisekta, tusifanye kazi kiwizara. Sekta ya elimu pale, angalia yeyote aliyo kwenye sekta ya elimu kule, fanya kazi naye kwa karibu.
Mtatusaidia sana na mtairahisishia serikali kufikia malengo ya upatikanaji wa hiyo elimu, ubora wa elimu. Lakini manake ukishajenga yale mahusiano, ndio leadership hiyo, yatakufanya ukubalike kwenye ile jamii, lakini utakuwa na uwezo wa ushawishi na kadhalika. Kiongozi anayekosa ushawishi anatumia authoritative. Ukishaona unaanza kutumia order, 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 ujue uongozi umeanza kukushinda. Jaribu sana, ukiona watu unawaongoza unashindwa kuwa convince mpaka utumie maguvu, unaanza kujitathmini kwamba hapa, na mara nyingi wewe ndio utakayekuja kuondoka. Kwa sababu tumia mbinu uhakikishe kwamba unawaconvince, na lazima ukubali kushauriwa. Lakini najua kuongoza ni kazi ngumu, na hasa kuongoza walimu. Lakini sasa nyie mnao watu, unapotaka kuongoza pale, yupo mwingine yeye naye anatamani nafasi yako. Yeye anakutengenezea majanga. Lakini lazima ujue jinsi ya kummanage asikutoe kwenye reli ili ukajikuta wewe ndio unapoteza. Kwa hiyo nilitakia, nadhani mmefundishwa mengi, lakini kikubwa mashirikiano, kuheshimiana na kutokubeba cheo kile. Mimi nimeona imenisaidia sana, sababu hiki cheo ni kitu unapewa kwa muda, kama mama alivyosema, ni kama nguo tu umeazimwa. Kwa hiyo wengine huwa wanajisahau, wanaanza ordering, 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 anakunyanyasa watumishi wengine na kutokutenda haki, akidhani kwamba yeye sasa ni hawezi kuguswa. Unaogopa, lazima uwe na moyo wa kuogopa, kwa sababu hiki cheo sio chako. Sisi tutakufurahia sana kama utatuhakikishia ubora kwenye eneo lako, na kama utaishi vizuri na watumishi unaowaongoza, na kama utaishi vizuri na wananchi wa eneo hilo, na kama utaishi vizuri na watumishi wengine na ukatuletea matokeo, na kama utaweza kusababisha malengo yetu yakatimia kwa resources hata kidogo tulizonazo. Kwa sababu tunapoishi kule, mimi nilipokuwa mkurugenzi wakati mwingine nilikuwa natumia pikipiki kwenda mpaka huko mlima. Ndio maana wale wazee wananikumbuka mpaka leo, na mafanikio yangu mpaka hapa, nilifanya kazi nzuri Arusha, na wazee wale walifurahia sana. Mafunzo haya elekezi kwenu maafisa udhibiti ubora wa shule ni muhimu sana, kwa sababu yanalenga kuwapatia mbinu na ujuzi, si tu katika kutekeleza shughuli zenu kama viongozi wa ofisi, bali pia katika utendaji wa kila siku kama wadhibiti ubora, kwa lengo la kuinua kiwango cha ubora wa elimu nchini. Kwa sababu kuna masomo yale yamewaka, kuna mafunzo yamewaka, mafunzo endelevu ya walimu kazini yanafanyika kila kona, jumuiya za kujifunza, community of learning. Sasa nilikuwa nawaambia juzi, nilikwenda pale Morogoro, nani anawapima kuhakikisha hiki ambacho tunachotumia billions of money kutrain walimu hawa sijui 20,000 na kitu. Je, nani atapima kuhakikisha kwamba hiki mnachojifunza hapa ndicho mnachofundisha kule? Nikawaambia kumbe kwenye Boost na SEQUIP kuna fedha za utafiti. Nikasema jaribuni kutengeneza pia utafiti questionnaire ili muwaulize wanafunzi. Mfanye research kidogo, wanafunzi wajaze. Maana kuna watu wengine wanakuja, tunatumia fedha billions of money, akitoka pale anakwenda kufanya business as usual. Sasa mmesema wazazi na Wizara ya Elimu na wategemeeni, basi mtusaidie na huko pia, kwa sababu naamini na nyie mnaendelea kujengewa uwezo. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana katika kuwajengea ujuzi, kutekeleza shughuli zenu kama viongozi wa ofisi, bali pia katika utendaji wa kila siku kama watumishi wa udhibiti ubora kwa lengo la kuinua ubora. Kama mnavyofahamu, udhibiti ubora wa shule ni chombo muhimu cha kutathmini ufanisi wa shule zetu na vyuo vya ualimu katika mchakato mzima wa ufundishaji na ujifunzaji. Wajibu huu kwenu unawataka kuisaidia taasisi mnazozifanyia tathmini ili ziweze kufikia viwango vya ubora vilivyowekwa na nchi. Nadhani mnaisaidia pia Taasisi ya Elimu Tanzania kutest, kuangalia ule mtaala wa elimu. Hivyo ni muhimu sana kwenu kujiongeza ujuzi na maarifa katika pengine pasipo kusubiri mafunzo kama haya kutokana na upatikanaji wa rasilimali fedha. Ni vema kuwa na jitihada binafsi kama nilivyosema, kujiongezea maarifa kupitia fursa nyingine za kutumia kwa manufaa ya maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani kwa mitandao mbalimbali.
Ndugu wana mafunzo, naamini muda wote mliokaa hapa mmepata fursa nzuri ya kubadilishana uzoefu, na bahati nzuri nimeambiwa wengi wenu mlikuwa kule field kwa muda mrefu. Mkawe bora, mfano bora kwa wenzenu na wabunifu katika kutekeleza majukumu yenu. Tupunguze malalamiko ya kila wakati katika masuala ambayo mnaweza kuyatatua iwapo kutakuwa na ushirikiano baina yenu na kati yenu na ofisi za nje. Tupunguze malalamiko ya kila wakati katika masuala ambayo mnaweza kuyatatua iwapo kutakuwa na ushirikiano baina yenu, kati yenu na ofisi za nje. Nitumie fursa hii kuwaeleza kuwa ili kufanikiwa katika kama sekta, hatuwezi kufanya kazi peke yetu kwa kujifungia. Tunahitaji ushirikiano wa dhati na mamlaka ya serikali za mitaa. Hili jambo nalisisitiza sana, na ninasema hivyo kwa sababu hata sisi huku ndani kwenye vikao vyetu tumeelekezwa hivyo, tufanye kazi kama sekta. Tusingelipenda mivutano na tungependa mfanye kazi vizuri, na lazima ujijengee psychology in such a way asikuone kama wewe una act kama polisi. Maana yake nyie ni wathibiti ubora, ni wasaidizi, mnamsaidia yeye kazi na yeye anaisaidia serikali. Nyie sasa ni jicho la wizara, si ndio? Yeye ni mmiliki wa nani, lakini najua lazima ukae naye vizuri kuhakikisha mambo yanakwenda, ili kusudi akienda kufanya shughuli zake zile nyingine kule, unahakikisha na nyie timu zenu zinaingia kwenda kufanya ile kazi, kwa sababu anakuwa na kuzunguka. Lakini na nyie wakati mwingine mkienda kufanya zile kazi zenu, gari kama ipo mnawashirikisha. Lazima mshirikiane, ni sekta moja. Ofisi ya mkurugenzi, na hasa jitahidini, yani ushauri, wewe ukiwa pale unaweza ukaomba appointment kuonana na mkurugenzi, lakini kabla ya hapo omba appointment kuonana na afisa elimu, mueleze changamoto zilizopo, alafu nyie kwa pamoja umwambie ungelipenda mumuone mkurugenzi. Mkimueleza mkurugenzi, kuna baadhi ya changamoto nyingine kama taarifa, mngekuwa mnahudhuria kwenye vikao vya CMT, kama mmeona shule haina choo, sasa mnapotuletea huku hakuna matundu ya vyoo, kumbe mkimueleza pale mkurugenzi, wakalipeleka kwenye baraza la madiwani, wanaweza kupata solution. Mtusaidie kusolve problems vile ambavyo ni critical, ndio mtuletee huku wizarani. Mkiwashirikisha vizuri na diwani wa eneo hilo na ripoti ile ukahakikisha kwamba inaingia kwenye CMT, kama kanuni hazizuii kufanya hivyo, then yeye mhakikisha anaipeleka kwenye baraza la afisa elimu wa wilaya anapoipresent kule, na ukiwa kaa vizuri unaruhusiwa kuipresent kule kwenye baraza la nani, budget inapokuja wanawafikiria na nyie, kwa sababu sasa hakuna choo, lazima wajue kwamba mkurugenzi ajue na wajue namna ya kutatua hilo. Kama kuna unyanyasaji wa watoto, masuala ya sasa hivi haya ya watoto sijui nani, masuala ya ajabu wanaofanyiwa, lazima ajue mapema, lazima afisa elimu ajue mapema ili solution ianze kupatikana. Kwa hiyo tuwe more of problem solving. Tusaidie sana. Kama unafahamu na kama ulivyoelezwa kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri wetu, ni wajibu wenu kuendelea kuielimisha jamii kuhusu mageuzi haya, na mmeelekezwa, mmepitishwa. Narudia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, nendeni mkawe waelimishaji kuhusu mageuzi yanayoendelea katika sekta ya elimu, na tena mkawe wanaharakati wa kuhimiza utekelezaji wa yaliyomo katika sera na mitaala. Ni muhimu kutambua ya kwamba ufanisi wa ninyi kutekeleza jukumu lenu la kuzitathmini shule utatokana na kiwango cha mafanikio yatakayoimbwa na jamii. Unajua elimu ya lazima sasa hivi ni darasa la kwanza mpaka la 12. Kwa muktadha huo, ninatoa wito kwenu, mnapofanya tathmini katika shule, toeni taarifa kwa wizara na kwa mamlaka zinazomiliki shule zitakazosaidia kuchukua hatua za haraka iwapo mtabaini ya kuwa yapo mazingira ya shule ambayo yanaweza kukwamisha jitihada ya serikali za kuleta mageuzi ya elimu. Na hapa nimesema kwamba ushirikishwaji. Na sasa hivi kuna shule za watu binafsi ambazo zinatoa mkondo wa kuna shule za watu binafsi zenye mkondo wa amali na watu binafsi watakuja kusajili shule za amali. Sasa hapa ndipo sipendi kuwalaumu sana, lakini napenda kusema feeling kubwa ambayo watu wengine wanayo. Sio mimi, lakini tumekuwa tukipokea hizo feelings na ambazo nadhani mmeona. Lengo lenu kubwa ni kufacilitate.
Kuwezesha, sio kukwamisha. Kwa sababu mtaala mpya unataka tusomeshe Watanzania wengi zaidi. Serikali pekee haitaweza. Kwa hiyo wenzetu wa private muwasaidie zaidi kuliko kuwakwamisha zaidi. Wamekuwa wakilalamika kwamba wanakwamishwa, lakini tumeona wakati mwingine ukienda pale na unabana kidogo na nini. Nadhani nimefundishwa na mambo ya maadili hapa. Tunalo jukumu, mko privileged. Watu wengi wangependa kupata nafasi zenu. Kwa hiyo kumbukeni kwamba serikali sasa inataka tufanye kazi kwa karibu na shule binafsi, nazo ziwezeshwe, lakini lazima tutatengeneza na mwongozo na waelekeza namna bora ya kurahisisha ili muweze kufanya kazi zenu, kwa sababu mwongozo haukuwa clear kuhusu gharama za kwenda kufanya hizo kazi. Kwa hiyo mtu anajiamulia tu, anaamua tu. Sasa ukiweka gharama kubwa unadhani unamkomoa yule, kumbe unakomoa Watanzania. Usiporahisisha usajili wa hiyo shule, unakwamisha watu ambao wangeweza kuanza hiyo shule kwa kitu kidogo. Kwa hiyo ninaamini semina hii na tunavyokwenda tutengeneze mwongozo kwa haraka kusudi watu binafsi, na huo mwongozo tukishakuwa nao, watu binafsi waitwe, waelezwe transparent, ili wajue kwamba wanapaswa kuchangia. Wasipojua wanapochangia mafuta ndio wanalalamika kwamba rushwa, wakati mtu hawezi kuja kwako, lazima awezeshwe, lakini awezeshwe kwa kiwango ambacho ni stahiki, sio kilichozidi sana. Kwa hiyo lazima tutaangalia hilo. Mkasaidiane na walimu, wazazi na jamii katika maeneo yenu kupinga vikali vitendo vyote vya udhalilishaji, ukatili na unyanyasaji kwa watoto wetu kwenye mazingira ya shule na mahala pengine. Hii nayo inasikitisha kwa baadhi ya maeneo. Kuna ukatili unaendelea. Nakumbuka nilipokuwa pale Arusha, yani you can't imagine. Kwa hiyo hakikisheni hasa kwenye shule za boarding mnaweka jicho vizuri sana. Na kama nakumbuka wale maafisa elimu maalum, nadhani kitu kama hicho, ndio wanashughulika na hayo mambo. Kwa hiyo mwende mshirikiane vizuri, mhakikishe mnabainisha hayo mambo ya day to day ili yasiendelee kuwepo, kwa sababu watoto hawa ndio taifa la kesho. Wakiharibikiwa watakosa confidence ya kuja kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hiyo mmesema nyie ni tumaini, mnategemewa na wazazi, basi mtusaidie pia kwenye hilo. Na kama mtabaini vitendo viovu, msisite kuripoti mara moja na kuchukua hatua mara moja, kwa sababu kuna watu wengine ushetani umewaingilia. Na kama pale kwa mfano vyombo, mshirikiane na asasi nyingine za kiraia kuhakikisha kwamba zinafanya kazi zake vizuri, kwa sababu wakati mwingine mambo maovu yanapotokea unakuta ni ndugu amemfanyia uovu mtoto, halafu wale wanakubaliana wanaficha. Nakumbuka kule Arusha kuna watu wengine wa BAKWATA walisaidia kwenye mambo kama hayo mpaka kubainisha watu wengine wakala miaka 30. Hatupendi kufunga watu miaka 30, lakini mjitahidi hayo mambo yasitokee huko. Kwa naongea na mkurugenzi kwamba lazima tuhakikishe tunafuatilia sana kwa karibu. Tusikubali hayo mambo yakaendelea kufanyika. Nyie ndio jicho letu. Hiyo muiweke kwenye kipaumbele chenu, hasa kwenye shule hizi za boarding. Katika kuhitimisha, nafahamu kuwa ninyi ni Watanzania na mmejiandikisha kupiga kura ili kuwapata viongozi katika mitaa yenu. Naomba mkapige kura siku ya uchaguzi ikifika. Nendeni mkapige kura kuchagua viongozi wazuri ambao pia wanatokana na chama kizuri ambacho kitaweza kutuletea maendeleo kwa haraka. Mtachagua nyewe wenyewe, lakini mtumie akili zenu zaidi. Nyerere aliwahi kusema, mtu akija akakudanganya una almasi yako, halafu akaponda ponda chupa akakupatia, sema hii sio almasi, almasi ni hii, na wewe ukakubali kuchukua chupa ukamwachia almasi, utakuwa na matatizo makubwa sana. Kwa nadhani mwendeni mkapime mambo kama hayo. Sasa kuna mambo nilikuwa nimeandika pembeni pembeni hapa kuhusu mwende mkae fair and realistic, not authoritative katika leadership zenu na mambo mnayofanya huko. Na kuweni na utu, msiwe na dharau, msiwe na hila. Sababu kiongozi mwingine anakuwa anakufanyia hila ili kumuumiza mwingine. Wanapoteaga. Kwanza nawapongezeni kwa kuteuliwa.
Lakini ninawaona mna hamasa kubwa ya kwenda kufanya kazi nzuri kama ambavyo wizara inawategemea na ambavyo serikali inawategemea na kama anavyowategemea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbukeni mwakani tunakwenda kwenye masuala, mwaka huu, kesho kutwa na mwakani tunakwenda kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo utendaji kazi wenu mzuri ndio utakaosaidia pia serikali kuongeza value kwa wananchi. Kwa hiyo tunawategemea sana, na sisi tutawapa ushirikiano mzuri sana ili kuhakikisha mnafanya kazi zenu vizuri. Na mimi nitafuatilia kwa karibu, tutakuwa tunapita kule tunakokwenda kuhakikisha kwamba kazi zenu zinakwenda vizuri.
Lengo la mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni kuwajengea uwezo maafisa udhibiti ubora wa shule wa wilaya wote wateule zipatazo 184 ambao wanakwenda kusimamia ubora wa elimu katika ngazi za halmashauri zote nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, muundo wa idara umeboreshwa ambapo kwa sasa muundo unawatambua viongozi hawa kama maafisa udhibiti ubora wa wilaya, cheo chenye majukumu ya waliokuwa nayo wakuu wa wilaya, cheo chenye majukumu ya waliokuwa nayo wadhibiti wakuu wa ubora wa shule. Hivyo kwa sasa kutakuwa na maafisa udhibiti ubora wa wilaya, mkoa na makao makuu. Maboresho hayo yameondoa ofisi za udhibiti ubora wa kanda. Kama sehemu ya utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023 pamoja na mitaala iliyoboreshwa mwaka 2023, serikali imeboresha muundo wa idara ya udhibiti ubora wa shule, ambapo wizara imeboresha kiunzi cha udhibiti ubora wa shule cha mwaka 2017 na miongozo yake na viendane na matakwa ya mitaala hali ya sasa, pamoja na kuongeza unyumbufu kwa watumiaji. Kutokana na mabadiliko hayo yote, ndiyo maana wizara iliona umuhimu wa kuwapitisha viongozi hawa wapya katika maada mbalimbali kwa muda wa siku 3, ili baada ya kubadilishana uzoefu waweze kurudi katika vituo vyao na kusimamia ipasavyo mipango hii mikubwa ya serikali kwa ufanisi uliokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyofahamu, serikali kupitia wizara yetu imeanza kutekeleza malengo ya serikali ya sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023 pamoja na mitaala iliyoboreshwa, ambapo tumekamilisha mwaka mmoja wa utekelezaji wa mitaala kwa elimu ya awali, msingi, darasa la kwanza na darasa la pili, na elimu ya sekondari mkondo wa amali, kwa kuanza na shule chache tu. Viongozi hao wamehusika katika kufanya ufuatiliaji na tathmini ya mtaala huo na kuwasaidia walimu, wanafunzi, viongozi wa elimu na jamii kwa ujumla, kitaalamu na kitaaluma katika kufanikisha utekelezaji wa mageuzi hayo. Na kazi hiyo itaendelea kwa kasi zaidi baada ya mafunzo haya kukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na uongozi wako pamoja na viongozi waandamizi wa wizara, idara imefanikiwa kutekeleza majukumu mbalimbali kwa mafanikio makubwa. Baadhi ya mafanikio hayo ni pamoja na utekelezaji wa malengo ya idara katika kufikia tathmini sawasawa na malengo yaliyowekwa, kuboresha kiunzi cha udhibiti ubora wa shule, kuandaliwa kwa mfumo wa kielektroniki wa udhibiti ubora wa shule kwa kuzingatia maboresho ya kiunzi haya yatakayowezesha kutekeleza jukumu la udhibiti ubora wa shule kwa njia za kisasa zaidi. Lakini pia kuboreshwa kwa mazingira ya utendaji kazi katika ofisi za udhibiti ubora wa shule, ambapo ofisi mbili zinajengwa wilaya ya Mlele pamoja na Tanga Jiji. Lakini ofisi 35 zimejengwa uzio na hivyo kuimarisha usalama wa rasilimali katika ofisi hizo. Kuendelea na majadiliano na wadau wa maendeleo ya elimu ili kuiwezesha idara kuwa na miradi itakayowezesha wizara au idara kuwa na fedha za kutosha katika kutekeleza shughuli za udhibiti ubora wa shule nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio mengi yaliyopatikana, bado idara inaendelea kuwa na changamoto mbalimbali ambazo tunaendelea kukuomba Mheshimiwa mkuu wetu uone namna ya kuweza kuendelea kutusaidia na kuzitatua. Moja ni upungufu wa magari, lakini pili ni upungufu wa maafisa udhibiti ubora wa shule, ambapo ninajua kwamba tumepata kibali cha kuajiri kupata maafisa udhibiti ubora 150. Ombi letu tunaomba kasi katika hili ili uweze kuweza kuangalia kama ya halmashauri zetu. Lakini pia idara kuongezewa tengeo la bajeti kwa ajili ya fedha, kwa maana ya fedha kutoka hazina. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa namna unavyotusimamia kama sekta. Mafanikio haya yote yanatokana na usimamizi, maelekezo na ushauri unaotoa kwetu kila wakati. Hakika tunaendelea kujivunia kuwepo pamoja na wewe, na sisi tunakuombea afya njema sana na maisha marefu. Mwisho, napenda kuishukuru management ya Wizara ya Elimu Na watumishi wote walioko makao makuu na ofisi za nje za makao makuu. Bila wao ufanisi katika utekelezaji wa malengo ya wizara usingekuwa rahisi hata kidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, idara kwa ujumla iko tayari kupokea maelekezo mahususi utakayoyatoa ili kutuwezesha kutekeleza majukumu ya idara kwa ufanisi na hivyo kutimiza malengo ya utoaji wa elimu bora nchini kwa ufanisi.